Sultani wa udongo wa Mazondo, udongo wa nchi ya Kansabala ulioko magharibi mwa tarafa la Moba, amearifu kuendelea kujiunda kwa kikundi kimoja cha wa element ndani mwa eneo lake la udongo. Amearifu movement huo wa element kuendelea upya kuwataka viongozi wa serikali kuchukua hatua ya kiusalama. Watu wawili wameuliwa na kuuawa na watu bado kufahamika katika kijiji cha Kampinda Kavimbu wakati wa wiki iliyopita.
Kweli kwa udongo wangu wa groupement Mazonde sehemu ya Kampinda kuko insécurité moya mnene sana juu wale wa vijana waliokuwa wanajiita ba elema mu année 2017 2018 ni wale wanaleta kutokuwa na sécurité kule. Kwangu mimi nilianza tangu mwaka jana 2018 nilikuwa napenda serikali itie mkono nguvu sana kule, administrateur atie mkono nguvu sana juu kuwezekana kumaliza fasi yote kunakuwa kimya mpaka Kampinda ndio kunabakia ile matrouble. Serikali inyoshe mkono kule, la polisi iende kule, hata waskari waende kule, bamalize wale baba basipokamatwa hii trouble ikaishi.
Vitendo vya mauaji ndani mwa udongo nzima wa nchi ya Kansabala vinabaki bila kumalizishwa ingawa uwepo wa uongozi wa kiasili. Migogoro ya kiudongo na hatamu ya uongozi wa kiasili ni mojawapo ya sababu ya mauaji ndani mwa nchi ya Kansabala. Nikiripoti kwa niaba ya Star Station Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.